Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya vita vya Kagera. Mwandaji ni Richard Vako, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 12. Hata baada ya Tanzania kuiteka miji ya Masaka na Mbarara, Idi Amini alisikika katika redio Uganda kijigamba kuwa Watanzania walikuwa wanazingirwa. Kusikia hivyo jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ lilianza kuchunguza taarifa hizo za kuzingirwa ambazo zilitolewa na Idi Amini. JWTZ liligundua kuwa ni kweli kulikuwa na kikosi kizima chini ya kanali kilichoitwa Tiger Regiment kilichokuwa Mubende katikati ya Masaka na Mbarara. JWTZ alikuwa limeweka mpango wowote wa kukishughulikia, ila kwa kuzingatia alichosema Amini, wachambuzi wa masuala ya kijeshi wakaamini kuwa huenda kikosi hiki kilikuwa kinaelekea kusini ambako kingeanza kuwazingira wa Tanzania. Brigade ya 205 chini ya brigade ya Herman Lupogo iliamriwa kuondoka Masaka kwenda kukabiliana na kikosi hicho cha Tiger Regiment. Haukupita muda mrefu hadi brigade ya Herman Lupogo alipogundua kilipo kikosi hicho ambacho hadi sasa kilikuwa kimeongezewa nguvu na wapiganaji kutoka kituo cha mafunzo ya kijeshi cha Kabamba na kilichojichimbia eneo la Sembabule. Vita kali ambayo ilidumu kwa wiki 3 ilianza na majeshi ya Tanzania yalipigana kutwaa eneo moja. Lakini tena wakashtukia kesho yake eneo hilo limetwaliwa tena na majeshi ya Idi Amini. Hata baada kutwaa tena eneo ambalo walinyang'anywa na askari wa Amini, wanajeshi wa Tanzania walikuwa wakikuta maiti za Watanzania katika eneo waliloliteka upya. Baadaye wapiganaji wa Tanzania wakajikuta wakiogopa na kuvunjika moyo. Vikundi na vikosi vidogo sasa vilikuwa vikikimbia wakati majeshi ya Amini yakishambulia majeshi ya Tanzania. Katika kuipanga upya brigade ya 205, brigade ya Herman Lupogo aliondolewa katika kikosi hicho na akaletwa brigade ya Muhidini Kimario. Awali Kimario alionekana ni mwanasiasa zaidi kuliko mwanajeshi. Wakati mmoja alikuwa mbunge wa Moshi na kabla vita vijaanza alikuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Alipowasili Sembabule, alikuta brigade ya 205 ikiwa shagala bagala. Kiasi cha askari 20 au zaidi wa brigade hiyo walikuwa wameuawa na wengine walikata tamaa. Makabidhiano ya brigade kutoka kwa brigade ya Herman Lupogo kwenda kwa brigade ya Muhidini Kimario yalifanyika kwa wakati brigade ikiwa imeshambuliwa vikali na askari wa Idi Amini. Mara moja brigade ya Muhidini Kimario aliwaita askari wake na kuahidi kuwa kila atakapotoa amri ya kwenda kwenye mapambano atakwenda nao bega kwa bega mstari wa mbele, yani front line, kupambana na maadui. Kimario aliamua kuacha mbinu za matumizi ya vitengo vidogo vidogo katika brigedi hiyo iliyokuwa ikitumiwa na brigedi ya Herman Lupogo, na badala yake akaamua kuipeleka brigedi nzima mbele kushambulia. Mbinu za Kimario zilizaa matunda na ari mpya ikarudi kwa wapiganaji wa brigedi ya 205. Ingawa mapigano yalidumu kwa muda fulani, hatimaye Tiger Regiment ikaelemewa. Katika mapigano ya mwisho ambayo katika kikosi hicho cha Idi Amini kilikimbia, na brigade ya Kimario iliua askari 25 wa Amini wakati wote mapigano ya Lukaya na Sembabule yakiendelea. Rais Nyerere alikuwa akienda Bukoba mara kwa mara kupata picha halisi kinachoendelea vitani, badala ya kukaa ofisini na kutegemea taarifa alizokuwa akiletewa. Baada ya ziara yake moja, alirejea Dar es Salaam na hofu ya ushiriki mkubwa wa Libya katika vita ya Kagera. Sasa Nyerere akaona kuwa ushiriki wa moja kwa moja wa Libya katika vita vya Uganda ni uhalali tosha wa Tanzania kumchakaza Idi Amini. Wapiganaji waliokuwa wakikusanywa na vikundi vinavyompinga Amini havikuwa vimefikia matumaini aliyokuwa nayo Nyerere. Kwa kukasirishwa na kitendo cha kiongozi wa Libya Muammar Gaddafi kuliingiza jeshi lake nchini Uganda dhidi ya Tanzania, Nyerere akaiamuru JWTZ kuingia Kampala na kuteka mji mkuu huo wa Uganda.
Wakati huo silaha zaidi na wanajeshi zaidi kutoka Libya walikuwa wakiingia Uganda. Ndege za kijeshi zilizotengenezwa Urusi zilikuwa zikiruka kutoka uwanja wa jeshi wa Nakasongola na kwenda kurusha mabomu vilikokuwa vikosi vya Tanzania kusini mwa Uganda. JWTZ kwa kuona ndege za Libya zikawa zinaingia Uganda mara kwa mara, ikaamua kutafuta namna kuziteka. Hapo ndipo utekaji wa kwanza wa kielektroniki duniani ulifanyika. Kabla ya hapo hakukuwahi kutokea utekaji mwingine wa aina hiyo mahali popote duniani. Ilikuwa hivi, usiku wa manane wanajeshi wa JWTZ wakiwa Mwanza, walisubiri hadi pale walipoona kwenye rada ndege mojawapo ikielekea Entebbe upande wa Uganda karibu na ziwa Victoria. Waliwasiliana na rubani wa ndege hiyo na kujitambulisha kwake kwamba wao ni waongozaji wa ndege katika uwanja wa Entebbe, na kumuonya kuwa uwanja huo wa Entebbe unashambuliwa vikali na wanajeshi na kwa sababu hiyo ingefaa tuwe kwenye uwanja huo. Wasiwasi mkubwa ulimpata rubani huyo kiasi kwamba alilazimika kuomba ushauri. Wanajeshi wa JWTZ wakamshauri kuwa uwanja wa ndege ulio karibu zaidi ni ule wa Mwanza na kwamba kwa sasa ni salama zaidi kutua kwenye uwanja huo. Rubani alijaribu kuuliza maswali kadhaa na wanajeshi wa JWTZ walimjibu kwa uangalifu mkubwa. Majibu hayo na jinsi yalivyotolewa yalimridhisha rubani huyo. Kwa hiyo akaachana na uamuzi wake wa kwenda kutua Entebbe. Akabadilisha mwelekeo akarudi kutua Mwanza. Mara tu baada ndege hiyo kutua kwenye uwanja wa Mwanza, ikawa tayari imezingirwa na wanajeshi wa JWTZ, ambao hata hivyo walishangazwa sana kuona kuwa badala ya kuwa ni ndege ya Libya na yenye silaha, wakakuta ni ndege ya mizigo ya shirika la ndege la Ubelgiji Sabena, iliyokuwa safarini kwenda kubeba kahawa kutoka uwanja wa ndege wa Entebbe kupeleka Djibouti. Hakukuwa na namna ya kuiachia ndege hiyo iondoke Mwanza iendelee na safari zake kwa sababu vifaa vya kuisaidia ndege hiyo Boeing 707 kuondoka uwanjani hapo havikuwako uwanja wa ndege wa Mwanza. Nyerere alipigiwa simu kuombwa ushauri na aliagiza wafanyakazi wa ndege hiyo wapelekwe Mwanza. Tena hoteli nzuri na wapewe vyumba na mlo mzuri kadri ilivyowezekana. Kisha Nyerere akamwita balozi wa Ubelgiji na kumwambia kilichofanyika ni bahati mbaya na hakukuwa na lengo baya. Kesho yake ndege ya kijeshi ilipeleka vifaa vya ndege hiyo kutoka Dar es Salaam. Sabena iliwashwa na kuendelea na safari zake. Hata hivyo, baada ya askari wa Tanzania kuizingira miji ya Entebbe na Kampala, hususani katika eneo la Mpigi, Nyerere alitoa amri kwa JWTZ kusubiri kwanza mpaka hapo atakapopewa amri ya kufanya hivyo, tayari kuishambulia miji ya Entebbe pamoja na mji mkuu wa Uganda, Kampala. Baada ya mapigano ya Lukaya, eneo la katikati ya Lukaya na Kampala lilikuwa na wapiganaji wengi wa Idi Amin na Libya walikuwa wakikimbia mapigano. Ndege tatu zilizobeba askari wa Libya waliojeruhiwa ziliondoka mjini Entebbe kwenda Tripoli, Libya. Wanajeshi wa jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ walikuwa wanasonga mbele kuelekea mji wa Kampala. Walipofika eneo la Buama, walikuta basi la abiria lililokwama njiani na walipochunguza wakagundua kuwa abiria hao ni askari wa Idi Amin walikuwa wanakimbia. JWTZ hawakulilipua basi hilo, lakini waliwaua askari 20 wa Amin waliojaribu kuwatoroka. Katika eneo la Mtola Maria, kwa mujibu wa War in Uganda, askari wa Tanzania walikuta kanisa na shule, wakaona ni heri wapumzike ndani ya kanisa hilo na humo mlikuwa na kinanda. Askari moja wa JWTZ alikuwa amechoka na kuchafuka sana matope, alikitumia kinanda hicho kupiga wimbo wa taifa wa Mungu ibariki Afrika. Kituo kilichofuata kilikuwa ni Mpigi, kiasi cha kilomita 32 kufika mji mkuu wa Uganda, Kampala.
Taarifa za kiintelijensia zilifikia JWTZ kwamba askari wa Amini waliokuwa wamejiimarisha sana walikuwa wamejichimbia katika eneo hilo. Kwa kuweka mikakati sawa, Jenerali David Msuguri aliamua kuwa brigedi zote mbili, yani brigedi ya 207 na 208, ziende moja kwa moja Mpigi tayari kwa mapambano na kikosi hicho cha Idi Amini, ambacho kilikuwa kimejidhatiti kwa silaha kali ili kuilinda miji ya Entebbe na Kampala isitekwe na majeshi ya Tanzania. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Richard Vako, mimi naitwa Ananias Edgar.